Aha, kazi kumbe ni kuuchapa usingizi. Subiri, maana advance analilia alafu kazi haiendi. Ngoja tuone sasa. Hey, nani tena huyu? Ngoja kwanza. Ya, bosi, bosi, we Kimwaga. Bosi. Halo bosi. Kazi inaendaje? Na kama unavyosikia bosi, hakuna kupoa. Toka asubuhi tupo tu tunachapa kazi. Ah, si upo na yule mwenzako eh? Kama unavyosikia natindua hapo. Karibu hapo. Ah, hivi ile hela advance sishamalizia eh? Ila sema sasa hivi bosi tunajitoa sana.
Oya familia familia, tulia wewe.
Mpaka huwa tuliko nilikuwa naomba usongezee.
Geuka kisha umana wewe. Si mjomba Kimwaga huyu. Sasa aliyemwalika huku nani? Ah, watu wana sambi nyie. Sasa hapa lengo tumcheke tupate sambi. Na hiyo shingo sasa. Hivi mnaifahamu bomba la pikipiki? Mkiunganisha zambi ya kwenu. Ha, hichi kikombe hatukikwepi. Ligi inaanza. Kushenyenta. Huwezi kushenyenta tupiche. Ufundi sijui kwenye 18 sitaki. Slogan kushenyenta. Sawa kocha. Slogan ni moja tu. Dunia nzima kichwa ni kimoja tu. Bila kolabo hiki ukimalizi. Eti au nakosea? Uko sahihi, hii ni headache.
Uko sahihi mzee.
Hii ni nini? Headache. Headache umesikia? Oya, acheni dharau. Itabidi Ticha Sungu ihusike. Headache.
Mbona wewe? Yaani Kimwaga, si lazima tutoboe. Familia vitu vyako. Oh, umejuaje? Oya sister, mama yangu. Mbona kama hivi? Au basi. Nishafunguka. Familia vipi? Achana na mimi mshenzini.
Halo. Mwahija, mimi mwenzako nimekumisi, wewe umenivuruga wewe mtoto. Ka ile mitevyengo ya juzi na jana. Mimi mwenzako nimechanganikiwa. We acha tu, yani hapa mimi nimevuruga hapa sielewi. Na kama vipi inawezekana? Mwenzako sina hata upwiru.
Makubwa, sijapata kuona mwanaume malaya kama wewe.
Nilikuwa naongea na Hamda.
Hivi Nasoro, mimi unanichukuliaje?
Asa Mwantumu.
Unabwabwaja tu, huna hata la kuongea.
Mimi hapa sina hata, nitazame kwenye mikono. Futa kwisha mke wangu.
Bado bilioni 1 mimi sina. Mnasoma mikataba. Mkataba unasema bilioni 1. Bila bilioni 1 nifate chumbani.
Mkataba unasema mfate.
Jamaa, mimi chumbani sikufati, mimi ni msera, mimi sio chakula. Haina shida, utakuja tu.
Amfate kati amesimama kabisa hivi.
Mkataba unasema unifate chumbani. Ndio maana tunaambia muwe na wanasheria, mpitie vifungu.
Ah, wewe jamaa utauchokonoe masega njoo yao yao.
Na ndio maana tunakwambia upitie kifungu kwa kifungu. Leo uhakika wamejikusanya hivi. Mdogo wangu nikikosa mniite fisi, naenda pale. Wamempa. Unakuja kifara fara. Tulia mdogo wangu.
Wamekapa mdogo wangu.
Mavamia mtumbu wa vibwebwe. Zibua ndio maisha yangu no.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille.
We mjomba gani kila siku naingia chumbani kwa mama?
We mtoto takusindikiza teke la moyo. Huna adabu eti? Mama yako ashakwambia mimi ni anko wako, tuliza mshono. Miso baba yako ni komi.
Kitufe, ingia chumbani kwako. Nataka niongee na baba na nani na anko wako, nitakuita nikutume. Ukiendelea kumfokea, atakuja kujua mahusiano yetu.
Unadhani akajui? Na watoto wa sasa hivi wanavyopenda kula chabo kuliko kujisomea. Kanajua vizuri. Kamenifuata hapa kifua mbele kama kaemeza ndoano, kananifuata eti yo. Na niulize eti, we anko gani unaingia chumbani kwa mama? Nimemsuuza saizi yake hapo alipo kaenda kupumzika na mengi.
Yaani umemfokea? Kitufe. Kitufe, ngoja nije, mbona itiki mtu naye kiburi?
Yaani nikae naye wiki nitamnyonga.
A few moments later.
Baba, naomba uje. Kuna mtu ananitesa, nataka atoke nyumbani. Anaingia chumbani kwa mama kila siku usiku, anatoka asubuhi. Alafu akitoka anaambia eti baba yako asingekufa mimi ningelala wapi? Nisaidie baba. Katafute mpaka nje. Alafu kalete hapa nikusaidie kumwelekeza namna ya kuitika sasa. Salamu alaikum. Shemeji, umefufuka eti? Nani boss? Boss nani tajiri mzima eti mzimu. Nani shemeji? Mimi sina makosa. Kwani kuna ubuyu gani? Mbona umekuja ghafla? Yaani sijui najisikiaje. Kwani kumeendaje? Simuoni kote. Huoni kingine? Kipi? This comeback is not fair. Nimekufa mimi. Wewe mbona sikuelewi? Mungu wangu. Bwana we. Hapo umeelewa? Mume wangu nisamee.
Nachokitaka kuanzia leo utakuwa mfanyakazi wa hii nyumba humu ndani. Kila kitu atakachotaka mwanangu mpe mpaka nitakapokusamehe, la sivyo utakuja kuzikwa karibu yangu. Sawa miwani?
Sawa mzimu. Mlipanga na mume wako afe mnitishe.
No.
Ulikuwa wapi? Dukani.
Huyo kenge maji ajua alipokuwa, ajua alichokifanya. Ukimkaba vizuri, tukimpiga vizuri atasema alipokuwa.
Toba we, niamke. Jamani bosi, twende, una njaa, nikupikie nini? Twende jikoni ukanionyeshe. Vitunguu, nyanya, nikuungie misupusupu eti. Sigeuki nyuma, mdomo utakuja kunilaza makaburini mimi.
Tunaenda kufanya uporaji kwenye benki. Sheria ya kwanza, hakuna kutajana majina. Wote tutavaa vinyago, tutaitana kwa namba. Komba utakuwa namba 3, Yombo namba 4, Sala namba 5.
Ndio mkuu.
Mimi nitakuwa kwenye gari tunawasubiri.
Mbona unabaki kwenye gari?
Kwani hauwezi kunyamaza mpo wewe?
Wo, nisiulize. Wewe unahisi unaenda kupika mikate huko?
Yombo, kwenye kazi umo au haumo?
Nimo.
Ha, tukafanyeni kazi. Mimi nitakuwa nje na bastola kwa ajili ya kuangalia usalama.
A few moments later.
Komba, we hauna mkojo.
We mpuuzi nini? Niite namba 3. Komba umenizaa wewe.
Yombo, kama ujisikii usiende. Hatukulazimishi. Mbona ukojoa nyumbani? Hebu tangulieni, nendeni.
Wewe, mikono juu, vichwa chini, simu tupeni mbele. Atakayeita polisi na zaa naye.
Kwa kizazi gani? Hebu iba tuondoke.
Namba 4, punguza ushenzi, tufanye kazi.
We ndo natia mbwembwe, bastola tushaifyatua, ukojoa ameshajikojolea. Wakati wanashangaa beba mzigo tuondoke. Umeanza tena na story, bastola yenyewe moja, risasi zenyewe za kuhesabu, tukizingira hapa so ametusambaratisha. Toa pesa haraka au uanze kufa wewe.
Nyie ndo mkizeeka mnakimbilia kuuza magenge. Wewe mkuja kufanyaje ukumbo wewe? Yaani kazi kuniongelesha tu, kazi yetu afanye mwanamke. Wewe hutaki hela. Umevukaje mwaka na huo ujinga mpo wewe?
Hii mara ya 4 waniita mbwa mbwa wewe, mbwa mwenyewe.
Wanyie, muda.
Ongea na hii mbuzi yako. Kazi mdomo tu kutukana wenzake, kufanya kazi zero. Kwa mateka yote aliyeficha kitu cha thamani naomba nikijamba nikikirudisha awe ameshatoa, la sivyo nitaondoka na kiungo kimoja. Fanya haraka.
That's my boy. Kwa jambazi yote aliyomo ndani, atoke mikono juu bila silaha yoyote au tumwage mavi.
Mbona kama polisi?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Komba tumekufa.
Hebu jiheshimu. Usite mimi jina langu wakati wa pressure, naitwa namba 3.
Kwa yote aliyoko ndani, hii ni kauli yangu ya mwisho. Anayejua ni mtekaji atoke bila kufanya madhara yoyote, la sivyo tukufate wenyewe tukutoe huku umeshikilia ubongo wako.
Mimi sitaki kumwaga ubongo. Jamani, hivi mnajua ninavyojisikia? Najisikia vibaya sana. Huku ni kupitiliza kufa, na nchi ya mapokezi upande wa mbingu sioni kitu, ni giza tu. Hii ndio kifa bila taarifa Israeli mwenyewe anaamka asubuhi anashangaa umekufa, anauliza umeuliwa na nani? Mbona asubuhi nilikuwa mtaratibu?
Yombo, mimi nina watoto, nina mke ananiangalia, nina mashamba yananiangalia.
Usiniite jina langu, naitwa namba 4, acha ujinga Komba.
1.
Basi mimi natoka. Hao mwageni tu ubongo.
Na mimi, na mimi natoka.
A few moments later.
Huu ni wizi wenu wangapi?
Mimi huwa na majini na kumbukumbu huwa zinafutika. Kama hapa sasa hivi huwa sikumbuki kilichotokea.
Ah, kweli ukumbuki?
Ndio sikumbuki, ila msinipige.
Ah, ukipigwa utakumbuka.
Nitaangalia.
Haya, tundo kaangalie kama utakumbuka.
Kwa hiyo mmeenda kunipiga?
Amna kukukumbusha.
Ndo kupigwa huko. Nasikia mmenifuta kazi.
Unauliza nini? Ondoka kafundisha watoto wako.
Wapo kiunoni naongeaje nao? Umetafuta muda kunifuta kazi, umeenda kuchagua asubuhi, wanafunzi wamenipalia kooni, hawanyweki wala hawatemeki. Wanafunzi wenyewe na vichwa vigumu kama sakafu ya kaburi. Alafu nakuja ghafla, oh, kuletea taarifa za msiba eti nimefiwa na kazi. Nizikie wapi? Sijajiandaa. Nipeni sababu ya kuniachisha kazi Januari. Hata muhula wa kwanza sijamaliza, nianze mwaka kwa kuachishwa kazi. Mataka niache kazi mwaka mzima. Niambieni sababu ni nini?
Tena hapo moto umechelewa. Ilibidi nikupigie simu kabla hujatia mguu shuleni. Kwa taarifa yako, taarifa imechelewa tu kufika. Tumekufuta kazi tangu mwaka jana. Kama ndo umevuka mwaka huna kazi, basi hutopata kazi mwaka mzima.
Yani mmenifuta kazi tangu mwaka jana.
Mwalimu Janeti. Mwalimu Janeti.
Abe.
Njoo mara moja.
Abe.
Kuanzia leo utafundisha darasa la 6 Kiswahili.
Kijuso haamini anachokiona. Haya, zamu yangu mimi Kijuso. Hivi mnagawanaje mali marehemu ajafa? Tena mnaitana kabisa Mwalimu Janeti. Mwalimu Janeti, njoo kuanzia leo utafundisha Kiswahili darasa la 6. Kosa hamsemi, nimefanyeje?
Tumekufuta kazi kwa sababu ya mdomo wako. Hauna breki. Unaongea popote na chochote kile.
Wewe huna mdomo. Hapo ulipo naongelea unyayoni. Kama shida ni mdomo, kwa nini mfukuze mwili? Si mfukuze mdomo. Na kuitana juu ili na ili mmelipitisha nyie kamati ya wake wenza. Kazi kufuatilia walimu walimu wenzenu tu, umbea umekujaa baka kwenye kitambi. Na hiyo pumu yako ya mkopo wewe huumwi pumu wewe. Punguza umbea. Naongelea watu usiku umeenda kupumzika kwa pamoja. Nadhani hatujui. Ukabaka mtoto ukaenda kutishia wazazi wake. Hawakwenda kushtaki. Sasa mimi nitaenda kufufua upya, nitakujifti zawadi ya jela miaka 30. Serikali sio kama ya baba yako. Ehe, na wewe mwenye kiriba tumbo cha uzazi, mwili haushiki nuru kwa kutendesha dhambi wanafunzi, kujirekebisha tabia zako za kuonesha watoto wa watu walipotoka, kuwaezeka ubofu wa magonjwa, utaki. Baadaye utafute mtu akuombee ndo kwanza sikio lipo juu kama wepa za fuso. Ukizungusha kichwa kulia, ukulisha kushoto, taarifa za sehemu yote hiyo ushanasa. Tangu nikujue nikukute hii shule huu mwaka wa 4 hata mate utemi. Kila siku ona olewa, kazi kupakia mbegu za wanafunzi, utazama daftari. Kwanza nina kazi sina. Ewe ndugu mwalimu mkuu.
Unayo, kaendelea na kazi.
Asanteni, mitano tena. Wanafunzi, nilishia wapi? Ulivyoitwa Mwalimu Janeti. Kitufe nitakuponda jiwe mbwa wewe. Nilivyoitwa ndio vinatoka kwenye mtihani. Sasa nyesi majifanya mmevurugwa. Mimi nishavurugwa, nishakula nyia popo kwenye akili yangu kuna uchungu, akili yangu ishachunguka kitambo huko. Ngoja niwaoneshe. Si niliishia nilipoitwa. Ngoja. Kwa herini. Nakusanya vitu vyangu. Fanyeni kama hamjaniona leo. Si nimeishia nilipoitwa. Acha niitike. Alafu kesho nilete testi mjaze upepo, nitawanyonyoa kuku aje kunyonyolewa hivyo.
Piga peda mdogo wangu, fukuzia ndoto, majungu mengi. Una lolote Moisa, unyama tu bladi.
Moisa, una lolote kaka, ufiki mbali Moisa, haina noma mdogo wangu, wauni wabaya sana mdogo wangu.
Unyama tu mdogo wangu, wewe chapa peda, majungu ni mengi sana. Na utatoboa wala nini?
Piga peda kitaa, wanaangalia, wataaminia baadaye mdogo wangu.
Sio wa kwanza mdogo wangu. Piga peda, majungu mengi sana.
Oye Moisa, ah, una kitu bladi, au sio?
Umefeli mdogo wangu.
Haya, ya nini kuandikia wino wakati mate yapo? Andika mate, andikeni na mate, acheni wino. Wino upo na mate yapo. Weka mate iteleze. We sikiliza nikwambie shemeji, we si upo, utajionea mwenyewe.
Ashura.
Rabeka futa langu.
Nielekeze basi tunakutana wapi?
We Mwantumu si yupo?
Mwantumu hayupo, ndo nataka nichomoke hapa chapu asinikute nyumbani.
Njoo basi tukutane hapa kwa Bakari Kiboga. We Nasoro, nakusubiri hapa.
Oh. Haya poa.
Huyu baba hayupo ama vipi? We Nasoro, njoo basi unisaidie mzigo wa ndimu.
Futa langu. Ndimu tena za nini?
Maswali sasa mimi ndio siyataki. Kama hutaki basi.
Sema mimi nataka nitoke.
Unatoka tena, yani tupishane.
Naenda kuangalia game hapo nje.
Umeanza hivyo Nasoro. Game gani tena?
Kuna game leo ya UEFA.
Wewe unaendekeza umalaya, hamna kutoka sasa hivi.
Mwantumu mimi naenda bana.
Nasoro acha ubishi ujue. Simu iko wapi kwanza?
Simu hii hapa.
Haya, tafuta faili la Chrome. Sicheki na malaya mimi.
Chrome.
Faster.
Ya Chrome hii hapa.
Haya, andika kipenga.live.
Kipenga live.
Kaza mkono sasa mtoto wa kiume.
Kipenga live. Hii hapa.
Haya, unaona nini humo futa langu?
Na game za UEFA kama zote.
Ni za UEFA tu peke yake.
Game zote mpira huu.
Haya, weka vinyanya mshenzi hivyo hapo chini.
Kule nje kuna
Unabwabwaja Nasoro.
Nataka niende nje.
Wewe si download hiyo kipenga.live.
Mimi naenda zangu.
Ndimu.
Ndio ndimu.
Nyanyua mguu nikukamulie ndimu kwenye kishundu.
Ndimu saluti.
Unaenda?
Siendi huko.